Kuna baadhi ya mastaa wa kike hapa Bongo sasa hivi wameamua kuachana na mambo yote ya ujana, wametulia kinoma noma. Zile skendo ambazo zilikuwa zinasikika hapo nyuma, mara akatoka na huyu kaingia kwenye mahusiano na mwingine, sasa hivi zile skendo zimeisha kabisa, wametulia. Wengine wamepata bahati ya kuolewa, lakini pia wengine wapo tu kwenye mahusiano ya kawaida, mahusiano yao hayana skendo na yamedumu. Sasa leo nataka tuangalie hii list kidogo ya mastaa wa kike ambao wameachana na ujana na wameamua kutulia kwenye ndoa zao na mahusiano yao sasa hivi. Tunaanza na huyu anaitwa ni Queen wa Tanzania, Hamisa Mobetto, wanamuitaga hivyo, si ndio? Sasa Hamisa Mobetto sasa hivi katulia sana, na unajua wanawake ambao wanakuwa wameolewa na wachezaji mpira kwa asilimia kubwa wanakuwa wanatulia. Sijui kuna kitu gani hapo katikati, kunakuwa kuna siri gani? Hamisa baada ya kuolewa na Aziz Ki ametulia na ameingia kwenye ndoa, na hisi ni kwa mara ya kwanza kwa Hamisa kuingia kwenye ndoa, ndoa ambayo mimi nimeisikia kabisa ya Hamisa, hii itakuwa ni ya kwanza. Hapo nyuma ni mahusiano tu ya kawaida, wengi tumeona amepita skendo skendo kibao, lakini sasa hivi ametulia kinoma noma. Napenda lifestyle ambayo wanaishi na sidhani kama atakuwa bado yupo Bongo sasa hivi. Kuna kipindi ambacho alirudi Bongo akaenda tena na akaonekana hapa tena, lakini sasa hivi nadhani atakuwa amerudi kwa mume wake, kwa sababu mume wake unajua anakuwa busy muda mwingine majukumu ya mpira. Lakini Hamisa sasa hivi yani haumuoni kutoka toka ovyo kwenda club, yani kama anaenda club basi au kwenye sherehe, basi hiyo sherehe ni ya mtu wake wa karibu kweli kweli, yani labda itokee amekukubali sana anaweza akafika kwenye shughuli yako. So sasa hivi Hamisa ameamua kuachana na lifestyle ya ujana na kutulia kwenye ndoa. Sasa hivi anaendelea kulea watoto wake na yupo kwenye ndoa. Ni kitu ambacho mimi pia kinanivutia mpaka hapa naongea, tunamwangalia, ni kitu ambacho kinanivutia na kinanitia moyo zaidi kuona mastaa wengi wataendelea kubadilika na kuingia kwenye lifestyle ya kutulia na kuachana na maswala ya ujana. So huyu ambaye tumeanza kumwangalia hapa ni Hamisa Mobetto ambaye ameanza kwenye listi. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Nandy. Sasa Nandy bwana, Nandy tunaweza tukasema huyu ni mfano wa kuigwa kusema ukweli. Yaani sema Nandy hapa amepost challenge sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua ametoa ngoma mpya. So tuangalie video ambayo tutamuona kidogo. Nandy kwenye mahusiano tunaweza kutumia kama kielelezo tosha cha kutulia kwenye mahusiano na kuachana na masuala ya ujana. Nandy ameanza kutoka na Billnass kitambo sana, yani kipindi ambacho alikuwa anajitafuta mpaka leo hii wameanza kwenye mahusiano tu ya kawaida mpaka wameingia kwenye ndoa. So unaweza kusema kwamba Nandy ameachana na ujana kwa asilimia zote, yani hajaacha asilimia hata moja, na mpaka Mungu amewabariki wamepata mtoto wa pamoja na Bill, mpaka sasa hivi ametimiza miaka 3, na haujawahi kusikia yani kwamba eti Nandy amegombana na Billnass hadharani kabisa mpaka watu wanajua. Sio kitu ambacho kimewahi kutokea. So nimependa lifestyle ambayo Nandy na Billnass wanaishi, ni miongoni mwa kitu ambacho mastaa wengi pia wanatakiwa wajifunze kwenye mahusiano yao. Nandy na Billnass pia wameingia kwenye list yetu. Tuangalie tu haraka haraka hapa mpaka nafasi inayofuata baada ya kumtazama Nandy na Billnass wake. Nandy ambaye ameamua kutulia. Paula, unajua Paula ametulia kipindi ambacho bado ana umri mdogo. Unajua hawa wengine kidogo wameanza huko nyuma mpaka kufikia umri fulani hivi wamekuwa kuwa ndo wakatulia, lakini Paula ameanza akiwa na umri mdogo. Hapa nyuma kidogo alipita kwenye mahusiano na Rayvanny na watu wengine pia ambao sio deal sana kuwazungumzia hapa, sio issue. Lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano na Marioo, wengi wakasema kwamba yatakuwa ni mahusiano ya utoto, hawatadumu, wataachana tu baada ya muda fulani. Lakini Mungu kabariki, mpaka leo hii ni miongoni mwa kapo ambayo haijawahi kuwa na skendo, hatujawahi kusikia wamegombana, na Mungu kawabariki, wamepata mtoto wa kike na wao Amara, kama ambavyo imekuwa kwa Billnass na Nandy mtoto wa kike, na pia Marioo na Paula mtoto wa kike. Na unaona sasa hivi Paula amebadilika kinoma noma, yani sio Paula kama zamani kukakaa kwenye mitandao ya kijamii nini.
Hata kupost Instagram sasa hivi tu ndio anaposti sana, na nadhani kwa sababu amefungua product zake nyingine huko, kuna duka ambalo amelifungua, na ndio maana anakuwa active sasa hivi mitandaoni. Kuna kipindi hapa mitandaoni alikuwa kimya kabisa, alikuwa asikiki Paula Kajala. So Paula na yeye ameamua kuachana na ujana, ametulia na Marioo, wote ni wadogo, penzi ambalo linaonekana litafika mbali zaidi. Baada ya kumtazama Paula, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa Paula alifungua nini hapa? Naona kuna video inaonekana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel ambaye na yeye ametulia kinoma noma. Aunty Ezekiel yupo kwenye ndoa sasa hivi na Kusa pia. Penzi la Kusa na Aunty Ezekiel wakati ambao lilikuwa linaanza, watu walikuwa wanasema kwamba hili litakuwa ni penzi lile la kufurahishana tu, kwa sababu Aunty ni mkubwa, Kusa ni mdogo. Wengi walikuwa wanazungumza hivyo, lakini mpaka sasa hivi tunaona Mungu amewabariki na mpaka sasa hivi Aunty ana watoto wawili wa Kusa. So unaweza ukaona ni kinamna gani ambavyo Aunty ameamua kuachana na shughuli zote za ujana, ameamua kutulia na Kusa na mahusiano yake ni strong kweli kweli yani. Pia sijai kusikia wamezinguana, wamegombana na vitu vingine pia ambavyo vinaendelea huko behind, wanaviweka behind. So ni miongoni mwa couple ambayo inawavutia watu wengi, na Aunty tunasema na yeye ameingia kwenye listi ya wanawake mastaa ambao wameamua kuachana na mishe zote za ujana. Baada ya kumtazama Aunty, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Wema Sepetu. Wema Sepetu kabla ya Whozu, bana, ilikuwa ni noma sana. Kabla ya Whozu, Wema alikuwa amepitia kwenye mahusiano mengi kwa muda mfupi, lakini ni kama Whozu aliletwa kuja kumtuliza Wema Sepetu. Baada ya Whozu kuingia kwenye mahusiano na Wema, Wema katulia sasa hivi na mishe zote za ujana ameachana nazo. Na unaweza ukaona pia Wema ana furaha kichizi yani. Wema ana furaha sasa hivi, pia amekuwa akifunguka kwamba Whozu ni mtu ambaye amemletea furaha kwenye maisha yake. So unaweza ukaona Wema Sepetu anaendelea kuenjoy na maisha yake ya mahusiano. Ni kitu ambacho kinavutia kuona mtu amejitafuta huko nyuma, lakini baadaye akaja kujipata na sasa hivi ametulia kwenye maisha ya mahusiano. So Wema Sepetu ameingia kwenye listi na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunamtazama Fahyvanny. Sasa kwa upande wa Fahyvanny kuna ambao walikuwa wanazungumza kwamba Fahyvanny amezinguana, amegombana na Rayvanny. Wengi walikuwa wanatoa hizo comment, lakini mpaka sasa hivi hawajatoka hadharani kusema ameachana na Rayvanny. Pia alifanya mahojiano na Wasafi, nakumbuka aliulizwa kuhusiana na hali ya mahusiano yake, akusema kwamba ameachana. So ni mahusiano ambayo yanadumu sana. Walianza kwa mara ya kwanza wakaachana, walipata mtoto wakarudiana tena, na mpaka sasa hivi wanaonekana kuendelea kuishi kwenye mahusiano. So Fahyvanny na Rayvanny ni miongoni mwa watu ambao wanadumu, na Fahyvanny tunaweza tukasema pia ameamua kuachana na maisha ya ujana na kutulia kwenye mahusiano yake. Baada ya kumtazama Fahyvanny, tunaangalia nafasi ya mwisho hapa, tunaenda kumtazama Zuchu. Na yeye Zuchu bwana, Zuchu toka amekuwa star hajawahi kuweka maisha ya mahusiano hadharani yani. Kabla kutoka na Diamondplutnumz, naweza nikasema hivyo, amekuwa ni miongoni mwa warembo ambao wame maintain sana status yake na mambo ya ujana kidogo aliyeweka pembeni. Yeye aliamua kufanya kazi na mpaka sasa hivi ameamua kutoka na Diamond. Ametulia sana yani, ametulia sana sana sana, ametulia sana, ametulia sana, na tumemtazama hapo kwenye list. Wewe ni mrembo gani ambaye anakuvutia zaidi katika hii list, ambaye kila ukimwangalia unaona huyu ni mfano tosha kabisa wa star ambaye ameamua kutulia kwenye mahusiano? Niandikie hapo kwenye comment, nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.